Kwenye taarifa yetu kuu, likizo za katikati ya muhula katika ratiba ya shule zitawianishwa kuanzia mwaka ujao katika mabadiliko ya sera, huku Wizara ya Elimu ikichukua hatua kukomesha wimbi la vurugu za wanafunzi shuleni kote nchini. Waziri wa Elimu Julius Ogamba alisema kuwa atabuni kundi la wadau wa sekta mbalimbali kuchunguza chanzo cha vurugu hizo na kupata suluhu ya kudumu la tatizo hilo la mara kwa mara. Haya yanajiri huku wizara hiyo ikikariri kwamba likizo ya nusu muhula itaanza tarehe 24 hadi 28 mwezi huu. Mwanahabari wetu Joseph Wahungu na taarifa hiyo.
Serikali imechukua hatua kuondoa wasiwasi miongoni mwa wazazi na wanafunzi kufuatia vurugu zilizodumu kwa majuma kadhaa katika shule za sekondari ambazo zimesababisha uharibifu na vifo. Waziri wa Elimu Julius Ogamba amesema kuwa ingawa visa hivyo vya vurugu vimeripotiwa katika shule 204 za sekondari za bweni, hali imedhibitiwa katika taasisi nyingi za elimu kote nchini.
We have so far received reports of unrest affecting 204 senior schools across the country, and of those 204, 59 have since returned to schools and resumed their studies, with more continuing to return.
Alisema kuwa tathmini ya awali ya wizara hiyo inaashiria kwamba vurugu hizo zinasababishwa na masuala mbalimbali yakiwemo shinikizo za mitihani, wasiwasi wa wanafunzi, hali duni ya mabweni, matumizi ya mihadarati na vileo, changamoto za uongozi, ushawishi wa rika na hali ya kuiga wengine.
So that's why we are saying let's have a platform where we can receive all these issues and address specific strategies to these challenges, including the issues of infrastructure.
Kadhalika, waziri alisema kuwa watatathmini upya likizo za mihula ya shule kuanzia mwaka ujao.
So we are now going to rationalize that and probably have 12 weeks across the board. We are working on that, but from next academic year, the terms will be rationalized as part of the reforms that we are doing to engage, to ensure that our students do not get exhausted when they are in school.
Ogamba alithibitisha kwamba likizo ya katikati ya muhula huu wa pili itaanza tarehe 24 hadi 28 mwezi huu na hakuna agizo lolote la kuwaruhusu wanafunzi kuondoka shuleni.
But the directive we are giving is that do not use what is happening as an opportunity to send students home where there is no situation or there is no unrest or there is no indication or there is no tension.
Joseph Wahungu, Darubini.